Yes, mtazamaji popote pale ulipo duniani, shukrani za kutosha sana zikufikie hapo ulipo kwa kuendelea kuamini kwamba hapa ndo sehemu ambayo unakuwa unapata ripoti za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya kimichezo na burudani. Na kama ilivyo ada, mtazamaji, leo nimekusogezea story kutoka kwa mkali wa Bongo Flava Diamond Platnumz kutokea record label ya WCB Wasafi, moja kati ya lebo ambazo zinafanya poa kabisa barani Afrika kwa hivi sasa. Sasa mara baada ya kuwa Diamond Platnumz amefanya uzinduzi wa Wasafi Festival jijini Mwanza kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ni kwamba Diamond Platnumz akawa amepaa na kwenda nchini Rwanda. Kimetokea nini Rwanda? Basi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe before sijakupa kila kitu, basi bonyeza kwa hivi sasa. Hiyo itakufanya wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zote za Umela Media pindi tu zinapokuwa zimewekwa. Diamond Platnumz bana ameweka new record in Rwanda. Ameenda kufanya performance moja kubwa sana weekendi ambayo imepita kwenye ukumbi ambao unachukua takriban watu 10,000. Diamond Platnumz ameweza kuwachezesha Rwanda ngoma kali zaidi ambazo zinafanya poa sana, lakini kubwa ni kwamba Diamond Platnumz amekutana pia na rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye wamepiga picha pamoja, japokuwa Diamond Platnumz of course hajaweka wazi kwamba ni vitu gani ambavyo wamejadili kwa pamoja na Paul Kagame, rais wa Rwanda, lakini hii inaonyesha kwa vyovyote kule vile kwamba haiwezekani wakawa wamekutana tu na kupiga picha alafu kila mmoja akashika 50 zake. Kumbuka kwamba yule ni rais bwana, huwezi kukutana na rais kama tu mtu wa kawaida hivi kwamba mwanangu naomba picha alafu ukasepa, unajua zile. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kuna jambo kubwa ambalo linakuja kati ya Diamond Platnumz, WCB na timu nzima ya Wasafi pamoja na Rwanda kwa ujumla. Lakini hii pia inaonyesha kwenye picha, ukiangalia ni picha ambayo ina smile sana. Kwa wataalamu wa fasihi wanaweza kusema kwamba je, picha ya Diamond Platnumz pamoja na Rais Kagame ina sadifu yaliyomo? Wazi ni kwamba picha ina sadifu bwana. Inaonekana kuna project moja nzito sana inaweza ikatokea kati ya watu hawa wawili, na sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuweza kufanya na performance alafu kukutana na watu maarufu sana, lakini hii imekuwa kubwa kwa sababu Kagame ni moja kati ya marais vijana Afrika Mashariki ambao wanapenda sana muziki na wanapenda sana kusupport talent, vipaji vya vijana. Kwa hiyo hii ni ndio nguvu ambayo inaendelea bwana, kwamba the power of music is beyond reasonable doubt, kwa maana kwamba nguvu ya muziki muda mwingine yani ni zaidi ya unavyokuwa unafikiria, inaweza kuwakutanisha watu tofauti tofauti kwa wakati mmoja, halafu inaweza kukutanisha na mtu ambaye pengine hata hujawahi kumfikiria. Just imagine Diamond Platnumz ametokea zake Mwanza, anaenda zake pale Rwanda, anakutana na Kagame. Tusubirie ni kipi ambacho kitakuja kutokea kati ya hawa wawili, kwa maana Tanzania na Rwanda.